Asante. Mheshimiwa Mbowe.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa, kwa mujibu wa takwimu ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri ametupatia, deni la taifa sasa limefikia shilingi, mpaka Juni mwaka huu, deni la taifa limefikia shilingi trilioni 51 na bilioni 40. Kiwango hiki cha fedha ni almost mara mbili ya bajeti ya taifa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukigawanya deni hili kwa Watanzania milioni 45, kila Mtanzania leo atakuwa anadaiwa shilingi milioni 1,134,222. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kukopa ni muhimu katika wakati mwingine ili kuweza kusukuma mbele shughuli za kimaendeleo, lakini ulazima wa kukopa kwa kiwango ambacho tunaweza kukilipa kwa wakati ili taifa liondokane na mzigo wa riba pamoja na kulimbikiza madeni liweze kujielekeza mapato yake zaidi katika kushughulikia mipango ya maendeleo, ni vema tuwe na kiwango cha kucontrol ukopaji wa serikali. Sasa swali langu la mwisho ni hili. Tutakumbuka wakati wa awamu ya tatu, wakati wa Mheshimiwa Mkapa, Tanzania ilikuwa mojawapo ya nchi zilizokuwa zimepata sifa ya kuwa miongoni mwa nchi zilizosamehewa madeni kupitia mpango wa HIPC, Heavily Indebted Poor Countries, ambapo deni la taifa liliweza kusamehewa likashuka chini ya shilingi trilioni, chini ya dola bilioni 10, na almost tulikuwa tunamaliza deni la taifa. Je, ni kwa nini serikali sasa hivi, kwa sababu bado mpango wa HIPC chini ya World Bank na IMF, bado mpango wa HIPC upo, ni kwa sababu gani serikali isione uwezekano tena wa kufanya initiative ya kurudishwa katika pesa tuzielekeze zaidi kwenye shughuli za kimaendeleo?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbowe kama ifuatavyo. Serikali haijaondoka kwenye mpango huo wa kusamehewa madeni na bado tunaendelea na mchakato huu kwa kushirikiana na IMF pamoja na World Bank. Zipo nchi ambazo zilikuwa katika mpango wa kuhakikisha tunasamehewa madeni kama nchi yetu, lakini zilisitisha kutokana na migogoro ambayo ipo ndani ya nchi hizo. Moja ya nchi hizo ilikuwa ni Iraq, Irani pamoja na nchi nyingine zenye migogoro ambazo zilisitisha sasa kusamehewa madeni. Hivyo bado tunaendelea na mchakato huo kuendelea kuwashawishi wadau hao wa maendeleo ili waweze kutusamehe madeni haya.
Asante. Mheshimiwa Waziri
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa ya kitaalamu, lakini nataka kuongezea nyongeza tu na kuwatoa hofu wa Tanzania kwenye kile alichosema Mheshimiwa Mbowe kwamba ukiligawa deni hilo kwa kila Mtanzania.
Mambo ya Ndani.
Kwanza hakuna siku Watanzania watagongewa mlango wakigawanywa deni hilo la taifa, na wala katika taifa lolote hakuna utaratibu wa kupima deni kwa kuangalia mgawanyo wa ujazo wa watu, bali deni la taifa linapimwa kufuatana na uwezo wa nchi kimapato inavyokusanya na inavyoweza kuservice deni hilo. Kwa maana hiyo tunapoangalia kukua kwa deni tunatakiwa pia tuangalie miundombinu ya nchi yetu imekuwa kwa kiwango gani, kwa sababu wazo hilo linafuatana na uamuzi wa nchi inayochukua kwenye miundombinu. Hata hivi sasa, waheshimiwa wabunge, tunavyoongelea standard gauge ya reli, tunavyoongelea miradi mikubwa mikubwa kama ya bandari, tutakuwa tunaongelea uwezo wa nchi yetu kuweza kuendesha miradi, lakini ujenzi wake utategemea njia hizo hizo za kuweza kukopa. Ndio maana hata mataifa makubwa ambayo yameendelea leo hii yana madeni makubwa, lakini yana uwezo wa kulipa madeni hayo. Kimoja tu mwenyekiti, ambacho natakiwa nimhakikishie Mheshimiwa Mbowe ambacho serikali inakifanya, haikopi kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Serikali inapokopa mara zote inakopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo itazalisha kulipa deni hilo.
Asante. Na jamani, waheshimiwa wabunge, naomba utulivu.
Naelewa hili swali ni la msingi sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu na naibu waziri. Nimshukuru sana muuliza swali. Mimi naendelea kuisihi serikali ili kuwasaidia wabunge na wananchi uelewa huu, kwa sababu kupima deni la taifa, uhimilivu wake, sustainability yake, vigezo hivyo sio vya Tanzania tu, ni vya kimataifa, na kama alivyojaribu kueleza Mheshimiwa Waziri wa Nchi mambo ya ndani. Kwa hiyo nadhani tukiendelea kuwaelimisha wabunge na wananchi kama alivyotoa majibu na mengine najua yapo kwa upande huu, itasaidia sana. Tunaendelea. Linaulizwa namba 23, linaulizwa na Mheshimiwa Philip Augustino Mulugo, mbunge wa Songwe.
Iliyokuwa RCC ya mkoa wa Mbeya ilisharidhia kupandisha hadhi barabara ya Kapalala hadi Gua na Kininga hadi Ngwala ziingie kwenye barabara za mkoa, lakini mpaka sasa hakuna utekelezaji.
Asante Mheshimiwa Naibu Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Mbarawa.
Je, ni lini sasa serikali itapandisha hadhi barabara hizo? Waziri Profesa Makame Mbarawa anatoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Filipo Augustino Mulugo, mbunge wa Songwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kupandisha hadhi barabara unafanyika kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009. Aidha, maombi ya kupandisha hadhi barabara Kapalala hadi Gua na Kininga hadi Ngwala kuwa za mkoa yanaendelea kufanyiwa kazi na wizara yangu sambamba na maombi kutoka mikoa mingine. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, taarifa itatolewa na serikali kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya barabara ya mkoa wa Songwe.
Asante Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende tu kusikitika kwamba sijui serikali inafanya kazi kwa upendeleo baadhi ya wilaya zingine. Tumekaa RCC iliyokuwa mkoa wa Mbeya na Mheshimiwa Mwambalaswa shahidi na Mheshimiwa Mene Mwanjelwa shahidi hapa. Tumepitisha barabara za Chunya mbili kutoka Ngwala mpaka Kapalala na kutoka Gua. Ziende ziwe hadhi kwa mkoa, ziwe kwenye TANROADS. Toka mwaka 2011 tulikaa RCC tukapitisha. Leo bado serikali inasema tunafanyia kazi. Miaka 6 mnafanyia kazi. Mimi binafsi nimesikitika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena. Naomba serikali inijibu kwa sababu tayari Songwe imeshakuwa ni wilaya mpya. Ni lini watatupatia fedha tupandishe hadhi barabara hiyo kutoka Kininga kwenda Ngwala? Ni kilomita 46. Mimi nikitaka kufanya ziara kuna natembea kwa bodaboda na watu wananielewa hivyo. Na kuna wanyama wakali na kuna ndorobo, nahangaika sana. Naomba leo serikali nipe majibu. Tunahangaika sana wenzenu. Mbona sehemu zingine barabara mnatengeneza? Kutoka mwaka 2011 mpaka leo hatujatengeneza barabara. Naomba Mheshimiwa Waziri uniambie hapa hapa, utaniletea lini barabara hiyo?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Mbarawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Augustine Mulugo kama ifuatavyo. Kwanza, naomba kumfahamisha kwamba serikali hii haifanyi kazi kwa upendeleo. Watanzania wote sisi kwetu ni sawa, na nia ya serikali hii ni kuwajengea miundombinu ya kisasa Watanzania wote. Kama uko Mbeya, kama uko Mwanza, kama uko Shinyanga, kazi yetu ni kuwajengea Watanzania miundombinu ya kisasa. Ni kweli imechukua muda mrefu na tatizo kubwa ambalo tunalo ilikuwa ni fedha, fedha, fedha. Lakini serikali yetu ya awamu ya tano sasa tumejipanga na tutahakikisha kwamba sio muda mrefu barabara zote tutaanza kuzipandisha hadhi. Lakini naomba waelewe tu changamoto tulilonalo ni fedha, fedha, kwa sababu ukipandisha hadhi barabara maana yake ni fedha, unataka uitengeneze sasa kwa kiwango cha juu zaidi.
Asante na Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali Ilikuwa imeniahidi kupandisha barabara ya Gulwe, Berege, Chitemo, Mima, Sazima, Igoji mpaka Seruka Ufufu. Barabara hii ni mbaya, halmashauri haina uwezo. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa mtapandisha hadhi barabara hii pamoja na kuweka lami barabara ya Mbande, Kongwa, Mpwapwa na Kibakwe?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Mbarawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli tumemwahidi na tunalifanyia kazi. Mara tutapopata pesa ya kutosha barabara hiyo tutaipandisha. Kama nilivyosema mwanzo, nia ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba barabara zote zinakuwa nzuri na zinapitika wakati wote, na pale tunapokuwa na fedha kutosha tutahakikisha kwamba barabara zote tunazijenga kwa kiwango cha lami.